Yeah, the stage is nice. We're looking forward, obviously, to the longer twisty stages tomorrow, but it's nice to get a good feel of how the car is handling in the tight sections. It's new to us, so yeah, we're feeling good. It's a bit loose in there till the cars make a line. So for now, we were first on the road, so just got a bit of a loose surface, but should improve.
Good morning.
Good morning, and you.
How do you like Ndola so far?
It's a nice place. Really, we enjoy it to be here, having fun on the track, and so we feel so welcome with the guys from Ndola Motorsport Club. Yeah, great thanks to them, and to be here is a great, great honor.
Yes, you have come up with a, you can say it's a new car to us. It's very nice. You've been with it maybe 3 years now, and you won a championship with it last year. Almost dominate the whole. Tell us the secret of this.
Yeah, no, I think it's a great car. It was nicely built through the Oaks from Rally Technique, and we have sorted it out with the heating problems. So yeah, it's handling quite good, especially on this track now, what we had the test. So let's see what's happening to the way forward against the R5. Curran himself is quite fast, I hear. Never drove against him, so let's see. I mean, this stage here, it's quite loose. We have a little bit less power and the heating starts going up. But in the open side, the fields are quite nice. I mean, thanks to the farmers as well that giving the roads. In the plantation, it's quite narrow, tight, technical. To the farm itself, a bit open, fast, some interesting stuff there. So yeah, I think the road's quite good, especially if you're pushing, you need to know where your markers are. So yeah, no, it's a good track.
Cleven Gomez akiwa
Akiwa na
ingia na Shabil huyo.
huyo ni Shabil. Vipi?
Hiyo chicken imemzingua kidogo, imempoteza.
Na
Car number 31 GC8 Subaru dhidi ya Mitsubishi Evo 9 Cleven Gomes.
akiwa na Gomes.
Ukijaribu kuangalia Gomes safari hii gari zao zote ni white.
Zote ni white.
Wanakuambia tuko na muda wa kubrand.
Walikuwa na busy kuandaa event hadi wakasahau huko.
Wakasahau kubrand magari. Yaani
Wakaona basi wacha tuende hivyo hivyo tu, tusijipe pressure. Of course, of course.
wanakuwa kunguru mweupe.
Of course ndo kitu ambacho kinachoonekana hapa, lakini hiyo yote huyo ni Shabil Amin akiwa na Muaz Esa. Akina Esa bwana, rally ipo kwenye damu. Kama moja dereva basi navigator.
Yeah, yani tuko na vigeta. Ni kama vile walivyo wakina Gomes ama walivyo wakina Tekli, walivyo wakina Latif, yani familia ya rally.
Latifi. Yani hivyo vitu vipo kwenye damu.
Unaweza kuona hii gari nayo ni one of the project.
One of the project matata sana.
Unaweza kuisikia GC8. Tunarudi kule kwenye GC10.
GC10 na nakwambia in 2 weeks, yani wiki 2 kabla ya mchezo, hiyo gari ilikuwa ni sheli tupu. Yani ilikuwa na yani ilikuwa ni sheli tupu, yani gari yote ipo grounded.
Na hajacheza muda mrefu, yani.
Kwa hiyo wameunda from the scratch mpaka imefika hapo na mpaka sasa hivi tunaiona kwenye stage.
Cleven naona haiko kwenye pesi yake.
Naona hiyo gari haipo.
Sio pesi ya Cleven ninavyojua, ninavyomjua, hiyo sio pesi yake kabisa. Ama ndio labda wanajaribu kutesti kuweka mitambo sawa.
Yes.
Labda atakuja kitofauti kidogo. Lakini
Na kwa elimu nyingine ya mchezo kwamba Zambia bwana, kuna watu wanapenda motorsport, kuna watu wanapenda rally na kuna michezo mingine ambayo mikubwa zaidi au ina nguvu zaidi kuliko rally.
Kwa hiyo sasa madereva wengi wale wa street racers wakawa wameanza kuvutika na mchezo wa mashindano. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wanafanya vitu illegal huko, kwa hiyo wanaanza kuvutika kuvutika, nao wanaanza kununua magari na kuanza kutengeneza magari.
Wamerudi wakiwa wamechange line kwenda kwenye round ya pili, kwa maana sasa wamebadilisha line. Anza kuona Cleven Gomes akiwa nani, jaribu kumwangalia Cleven Gomes, yani na hiyo pesi yake unaweza kuwa na Kenneth Chitambo navigator wake. Hapa huyu ni Shabir Amin, yeye akiwa na Muaz Esa. Kumbuka upo hapa katika Racing Show unaangalia hii ni WILDCAT ama WILDCAT Zambia International Rally Africa Rally Championship round ya pili. Baada ya kutoka Uganda tumeweka kambi hapa nchini Zambia katika mji wa Ndola, maarufu kama Copperbelt City, Copperbelt Town, mji tu hapa tumekalia Copperbelt hapa.
Tumeangalia madini,
Mji mzima una kopa.
wanasema ni mji wa kimkakati. Kwa hiyo na yes, na hapa tuko NMC au Ndola Motorsport Club. Ni circuit moja ya circuit nzuri sana ya 2x1 cars, yani gari zinaweza kaenda mbili mbili, gari inaweza kaenda moja moja, watu wa pikipiki unaweza kutumia hapa. Yani kuwa na circuit kama hii ina maana huu mchezo lazima utakuwa hai, ina maana probably kila wiki au kila baada ya wiki kadhaa mtakuwa mna event hapa. Hamwezi kuacha huu circuit kama hivi, gari zipo, sponsors wapo, stage ikabakia tu kama hivi hivi. Na hicho ndo ambacho tunachokiona nguvu ya Ndola.
Alafu uhitaji kuwa na kilomita 5 ili utengeneze hii circuit.
Uhitaji kuwa na
Ukijaribu kuiangalia hii unaweza kukuta labda ni eka moja tu. Eka moja, lakini the way track imetengenezwa unapata kilomita 2.
kuta ni eka moja tu. Unapata kilomita 2.4. Haya, zipige by 2. Unapata kilomita 5.
Unapata kilomita umeona? Kwa hiyo unapata kila kitu.
Yani
Unapata hairpin humo ndani, unaweka jump humo ndani, unapata flat, unapata sijui twist and turns hizi unaweza kuziona hapo between the tree unatengeneza.
unaweka jump, unapata flat kidogo.
So kuna vitu vingi hizo Mickey Mouse pap, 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 pap. Angalia hiyo mwanangu. Clever amepigwa na Shabiri ba.
Kapigwa bwana. Pigwa. Shabiri uko vizuri, hajacheza rally muda mrefu sana. Lakini hiyo ni Chulu.
Yes, Chulu family, Chulu brothers.
Chulu Brothers.
Yes, Chulu brothers ni hao ambao wako nyumbani. N10 ya kijani.
Hiyo ni wanasema ni N14 hiyo mzee. Kwa macho unaona ni GC8, lakini wanakwambia hii ni project.
Hebu iangalie vizuri kwanza. Yaani
Kwa hiyo imekuwa kama na
unaweza kuona kama ka GC8 kama ka N10, lakini ndani kuna N14.
ndani kuna N14 kuanzia gearbox, kuanzia gearbox hadi engine, terrain yote.
Imekaaje hiyo engine hapo?
Kwa hiyo ndio maana hata ile
Zuberi huyo. Yes, Zuberi yuko navigated na Faral Mwana Makondo. Mwana Makondo. Angalia. Wewe.
Sasa kuna faida na hasara. Hasara kubwa ya kutia nguvu sana kwenye gari kama hii inakuwa handling mbovu. Gari inakuwa kama nguruwe, kama pigi, Yani inakuwa kichaa. Yani muda wote inataka kukuponyoka.
Ina power, ina kunyoka.
Yani muda wote, yani huwezi kuwa comfortable. Yani muda wote inataka kukuteleza tu. Nakumbuka project kama hii ishai kufanywa na Kaltundo. Ishai kutengeneza, anakwambia bwana, this car is moving like pig, yani inadunda dunda, yani kama kitenesi.
Hizo gari zote ziko power. Angalia setting nzuri kabisa hiyo ya Zuberi Essa. Unaweza kuona hapo sasa kila mmoja hamna anayezidiana na mwenzake, kwa sababu ingekuwepo N14 dhidi ya GC8 ama N10,
Lakini zote gari ni zinafanana body tu, zinafanana kila kitu zinafanana, zinatofautiana body tu na madriver.
lakini unaweza kuona hapo wanatoka pamoja. Madriver. Kule kuna mapacha.
Na huku kuna Zuberi Essa na Mwana Makondo.
Wamemaliza round ya kwanza. Zuberi pamoja na Twins, Chulu Brothers, Laston Chulu pamoja na ndugu yake Geoffrey Chulu. Geoffrey Chulu ndo dereva, Laston Chulu navigator, alafu kulikuwa kuna Miles Chulu, mtoto wao.
Mtoto wao sijamuona kwenye entry. Kuna ingizo jipya nimeona hapo. For the information tu, mmezoea kumuona Essa na I mean huyu kijana Gomez Set kwenye Evo 9.
Seti huyu. Seti katokea wapi? Leo yuko ndani ya hivyo tena.
Leo ame upgrade kidogo. Baba akamwambia kwa sababu mimi sichezi, chukua Evo 10, usije ukasema, usije ukaomba R5.
Chukua hivyo tena. Usiwe mnyonge.
Kusudi ni usije ukaomba R5 nikakunyima, hebu cheza na Evo 10 nikuone, ukimaliza ukiperform vizuri basi naweza nikakufikiria kwenye R5.
Nyima. Cheza na hivyo tena.
Ndio project ambayo ndio agreement na mshua wake inavyo.
Huyo ni kijana wa miaka 15.
15 kili 16 labda mwaka huu.
Yes. Miaka 15, anaitwa Seti Gomes.
Very young, talented.
Navigated na Uncle
Bwana wameingilia uncle si cousin si
Riaz Latif. Anamjaribu kumonitor. Yeye hataki kuendesha kwenye public road.
yeah. Hana leseni ya public, leseni ya motorsport na ya competition anayo.
Ana leseni. Kwa hiyo akitoka anapewa. Lakini akitoka nje hapa anakaa pembeni, anakuwa passenger.
Anashuka anakuwa abiria.
Angalia setting, angalia, ona
Kijana wa miaka 15. Sasa wewe utasema miaka 15 ulikuwa wapi? Wakati mtu yupo kwenye Evo 10 kwenye international rally, wild card.
iko kwenye Evo 10. Ana miaka miwili anacheza na R5.
Na kwa pesa inavyoenda na nikimwangalia jicho la Leroy, kijana nafikiri ndo atakuja kurithi ile gari.
Mwaka huu nimejaribu kuangalia katika hii event, sijaona mwanamke hata mmoja akiwa ndani ya hizi gari
Either navigator au kuendesha.
au kuwa kuendesha. Tumezoea Zambia huwezi kukosa wanawake wawili ama watatu,
Ni kweli.
aidha ni manavigator
Alikuwepo yule anti anaitwa
akiwa Ushil mwenyewe, lakini kwa sababu nani hayupo basi.
Sheila Gomes anakuwepo.
Lakini pia kuna navigator mwingine alikuwa anacheza na kwenye ile Land Rover.
Yes,
Amerudi kucheza na baba mkubwa.
Notorious.
Kaya tuone kwenda round
Yes. One.
lakini akiwa amebadilisha mtu anayecheza naye. Huyu anakwenda na nani sasa hivi? Huyu ni Notorious.
Huyu ni Kyle Latif.
Huyu ni Kyle Latif
Ndio wanasema ndio anaongoza kwenye national championship.
Championship.
Kwa hiyo sababu mwaka jana alikuwa kwenye namba, leo namuona kwenye namba 2 kwa sababu tayari yupo close, close, close katika hiyo.
Kyle Latif yeye anacheza na Anesh Averi. Huyu anaitwa Notorious, mtu mbadi.
Very humble, very charming, flamboyant.
Dogo amevurugwa. Seti Gomez, Seti Leroy Gomez.
Seth Gomez, yes. Na kuna utofauti kidogo. Kuna utofauti kidogo kutoka kwenye Evo 9 na kuja kwenye Evo 10.
Moja ya hii gari ni left hand. Hiyo ndo changamoto.
Anapo change line hapo unaweza kuona kama vile
anapita na ile saa pale.
Bana, hii nyuma huko vipi huko?
Tayari bumper. Unajua ameenda Off sana
Off. Zile banka zile.
Na hii mawili inawezekana ikawa sitting position inamchanganya.
Umeona hiyo mwanangu?
Head to
Head to head hiyo.
Laini ndefu ipi? Mimi naona mwenye laini ndefu.
Line ndefu. Amempiga.
Anko kapigwa.
Kai Latifu amechange anakwenda na Zain sasa hapa. Zain na Kaili tena jamani.
Nikiangalia barabara imeanza kuwa loose. Naona kwa hizi laps walizopiga barabara imeanza kuwa loose na inawezekana pia ikawa ndio na ikawa imemuaffect seti kwa pesi yake, kwa hiyo gari inakuwa haitulii, barabara inateleza yani. Ngoja tuone ambao wenye pesi zaidi wakija, tuone nao itabehave vipi.
Vitu vya kawaida hivyo.
Unabadilisha setup tu ya driving.
Hizo wanasema hizo nani, hizo ni vitu vya kawaida. Havina issue. Japo wanasema kwamba you need to be clean.
Yes. Sababu kumbuka rally leg 1 hatujaanza wala leg 2. Kwa hiyo hakikisha unaisave gari, hakikisha unaisave gari kwa long run.
Kumbuka katika leg 1 kuna night stage.
Kuna night stage pale Ndola Levy Mwanawasa Stadium.
Stadium. Kwa hiyo nako pia ni kuna shughuli nyingine pale. Kuna show.
Shughuli Show ya maana na vibe lote litakuwepo pale, na nimependa the way walivyo combine motor show pamoja na rally.
Na rally.
Kwa hiyo yani, wacha tukomae hapa kwanza.
Activation fulani.
Ikifika hiyo tutakuja kuona nini wamekiandaa.
Tutakuja kuona nini wamekiandaa.
Yes.
Lakini for the time being tuko hapa NMC Ndola Motor Club. Tupo katika free practice, lakini pia tunaangalia shakedown the way itakavyokuwa, alafu tutakuja kuona qualifying stage. Wale watakaokuwa wamejiandaa vizuri watafanya vizuri, wale watakaokuwa wamefanya setting yao na kuset time vizuri, basi tutakuja kupata burudani. Na hii ndio Racing Show, kipindi pendwa, kipindi bora kabisa Afrika, naweza kusema Afrika, sio Afrika Mashariki, Afrika.
Afrika.
Huwezi kupata vitu kama hivi.
Huwezi kupata.
Huwezi. Unapata hapa Azam TV katika channel yako ya Azam Sport 3, pata burudani nzuri kabisa. Namuona Just Singh akiwa na COC kwa mbali kabisa, Paul Monge.
Bila shaka wamemaliza.
Wote wamekuwa ni official, mpaka Jasi pia naye ni official wa hii rally. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia na kuona nini ambacho kinafuata, nini ambacho kipo katika mashindano haya. Hello ladies and gentlemen, welcome back after practice. Tuko hapa, tuko katika ceremonial start now. Tumeweza kuangalia the way ambavyo most of the car ambazo zimeweza kuparticipate kwenye shakedown kwa local rally. Tumeweza kuona nini ambacho kimefanyika pale. Tumeona battle ya mtu mbili zikiingia, lakini pia tumeweza kuona kwa upande wa ARC contender ambapo tumemwona Karan Patel pace yake, lakini pia tumeweza kuiona pace ya JJ, nini ambacho amekifanya akiwa na R4 kit, hiyo Hyundai i20. David Matete.
Yes.
Tuanze kuangalia hizi gari mbili kwanza. Tuiangalie Skoda Fabia, lakini pia tuiangalie hii gari ya Potgieter R4 kit.
Potgieter i20. Yes, tumeweza kuona performance nzuri sana ambayo imefanyika Karan Patel katika hii Skoda Fabia kutest gari yake, kupata ile rhythm, Kumbuka bado anasema ile amsha amsha M Sport R5 bado haijakuja vizuri, lakini kwa pace ambayo tunaiona, kwa mashabiki ambao wanavyosema wameridhika kutokana na pace inavyoonekana, na hata hiyo practice ambayo amefanya, it was a proper practice. Amechukua line zote mbili, kilomita zote mbili, 4.4, 4.4, 2.4, 2.4.
And 2.4.
Kwa hiyo anapata kilomita za kutosha kwamba sasa gari ipo tayari kwa ajili ya qualifying. Kwa hiyo umeweza kuona Karan Patel yeye ameshashinda hapa, ameshafanya vizuri sana. Kwa hiyo kuja kwenye hii nafasi tena ni kwamba kuprove kwamba kuna kitu anataka kuongeza, kuna gap anataka kuonyesha katika ARC. Kumbuka waliokuja kushiriki ni wachache sana, na labda sasa JJ Potgieter kama atacheza season zote, tutamuuliza swali kama atajicommit season zote au kama anataka kuprove, maana gari yake ni nzuri sana, ina performance nzuri so far tumeona kwa hii practice kuna kitu.
Hii gari tukijaribu kuiangalia imetoka pale pale Rally Technique. Ukichukua ile Toyota Etios R4 kit na ukiiangalia hii Hyundai i20, zote ni R4, R4 kit.
Zote ni R4 kit, yeah.
Nini ambacho unaweza kukiangalia tofauti yake?
Utofauti ni mkubwa, utofauti ni mkubwa. Kwa hiyo jinsi the way handling yake, shape yake, model na performance pia unaweza kuona hii hapa Rally 2 kit, R4 kit ina extra, unaweza kuona the boost, the power, the torque na hata ile mobility yake unaweza kuona imejiorganize vizuri tofauti na ile Etios. By the way, ile Etios ilitengenezwa Ufaransa, ile ni project ya Ufaransa, afu baadaye ndio ikaja tayari gari kamili, lakini hii hapa imetengenezwa full South Africa, kwa hiyo na hao Rally Technica bila shaka kama itaperform vizuri katika rally hii, then kuna mwanga utaonekana kwamba sasa tunaweza kuwa na gari affordable yenye pace kama R5. Kwa hiyo challenge yake amalize rally, apambane na Karan at least hata chini yake kidogo, yani isiende gap isiwepo kubwa, basi watu wataanza kuzifikiria zile kwenda kuliko kwenda kwenye gari nyingine kuliko kwenda kwenye Proto pia.
Yani gap sio kubwa kuliko kwenda kwenye R5 au kwenye Proto.
Yes, homologation.
Yes, ili iweze kupata ile homologation tag. Ukija kwenye local cars kuna ambao hawajacheza, Muna sijamuona akicheza, lakini na Faruk Tikle pia kucheza, lakini tumemwona watu wengine, tumeweza kuona akina Cholu, akina Esa,
Tumeona Esa, yes. Tumeona pia na Gomez Seti, performance nzuri sana.
Seti pia.
Locals wamefanya vitu vikubwa sana. Seti amekuwa na driving well. Clever Gomez pia naye
Unataka kuzungumzia beto ya mtu na nko wake.
mtu na kwake ameokotwa peupe kabisa, na hata Seti mwenyewe anasema tires na nini, lakini ameonyesha kitu, na kumbuka ana miaka 15 tu. Kwa hiyo ana miaka mingi sana ya kucheza rally na bila shaka tutakuwa bingwa mbele huko, lakini kwa performance pia tumeona Zaini ana ile na yupo na Rally 2 what you call Golf, Polo VW, yes, ile two wheel naye pia umeweza kuona.
Ile GC8. Ile Polo VW.
Chulus tumeona kuona wakiwa na GC8, yes.
GC8, lakini bana GC8 unazisikia zilipokuwa na power.
Kuna utofauti dereva, madereva wako sawa. Madereva wako sawa, hicho ninachotaka kusema, lakini katika hii ligi ni kubwa. Kina Esa wana project nzuri, unaweza kuona ya hizi gari zao ni za zamani, lakini kuna kitu unaona mpaka sasa hivi wana struggle kutafuta balance ya gari. Esa amecheza vizuri sana na alienda head to head na kilichonifurahisha na JJ Potgieter.
Na JJ.
Amepoteza, lakini it was just a warm up, umeona hamna maajabu sana, lakini tutakuja kuona mbele jinsi itakavyokuwa performance yao na wengine wote ambao locals watashiriki.
Anyway, tumeweza kuona practice the way jinsi ime happen na tukasikilize sasa baada ya practice wao wanasemaje na wamejiandaje kuja katika qualifying stage kwa upande wa ARC, lakini kwa upande wa local rally wao wanafanya shakedown. Lakini tunachoangalia hapa ni time. Nani anakuja na time nzuri? Inawezekana mtu anayecheza shakedown huko kwenye local akawa na time nzuri kuliko yule wa ARC. Mr. Sam, Uncle Sam, how are you?
Uncle Sam, Uncle Sam. Yeah.
We are attacking you.
How are you, Mr. Sam?
Yes.
I'm fine. How are you?
Yeah.
Yeah, I'm good.
I'm happy to see you again.
First of all, welcome, welcome to Zambia, welcome to Ndola.
Yes. Yes, I'm very happy to be back.
Happy to see you too. Yeah, the rally is not complete without you guys.
Really?
So we are grateful that you are here.
Yeah.
The Zambia rally is the best. If you haven't done the Zambia rally, definitely you haven't done the rally in Africa, because we give you everything that you want. The twist, the long, the fast, the slow. And also our idea is to try and test both the driver and the performance of the car. So if you haven't done Zambian rallies, I think I appeal to all the African drivers, please come, especially next year. Come and see for yourself. You have the best, especially with a team like our friends here, Zam. You know, it's nice that you guys came because, first of all, Zambia is celebrating, Zambia Motorsports Association, we are celebrating our 6th birthday, 60 years old, Together with the country.
60 years.
So when the country was gaining independence, that's the time Zambia Motorsport also started. Although it was there before, but you know the political arrangements then. But for us as ZMSA, we are 60 years old. So it's a special occasion, it's a special event. And Ndola with the Copper Belt, this is also where motorsport started from. Whether you talk of rally, you talk of motocross, started from the Copper Belt. So for us this year is really, really amazing for us. Yeah.
Thank you, Mr. Sam.
Thank you so much.
Yeah, let's be ready for the ceremonial start.
Yeah.
Thank you very much. Naam.
Thank you.
Huyo ni Uncle Sam, the chairman wa Zambia Motorsports Club. Birthday yao miaka 60 ya shirikisho hili la mbio za magari hapa Zambia.
Miaka 60
Tuende tukasikilize madrivers after practice wanasemaje wakati tunasubiria kuja moja kwa moja katika ceremonial start.
Morning, Seth.
Morning.
How are you?
I'm good. How are you?
How is the practice so far? We have seen you doing amazing things so far. How was it?
It was good. The only thing that we had a problem with is the tires, because the tires had no grip whatsoever. That's why we're all over the road. But I feel like it was just a matter of shape, because we haven't driven since last month. So it was just shaking off the cobwebs and everything in this practice session and seeing what we can do for qualify on new tires and whatever. We did develop a problem, though, the same problem that we've been having all the rallies where our diff pump stops working. But it works when it's cold, and then as soon as it gets hot, it stops working. But we'll see what the guys can do before the qualifiers, and we'll push on from there.
Yeah, so we've just finished the practice now. The car is perfect, everything is fine. It's a good rally, it's a fast, but also a technical rally. It'll test the driver's courage as well as their skill. So yeah, we're all ready and looking forward to it.
Well, it's good to see you guys again, and welcome to Zambia. And well, we're looking forward to this ARC event here. We've got some of our top guns back in the game, so we're hoping to give you guys a good show. And we're going to try our best. Our car's changed from the last time and all I get there again. We're running on standard box. We're having a few problems, but not mechanically on the engine. Just our selecting of the gears is actually costing us a bit of time, but we're just going to enjoy ourselves. We're going to push where we can, and at least the aim this time here is to get through the entire rally. And now where we fall out or drop out, if it means slowing down a bit, you know, slow is fast sometimes, but it's a long 2 days of competitive things, and today it's just qualify, so we'll see how that goes.
As you can see, small, small problems, but hopefully we sort out in the next 20-30 minutes. Then tonight, not tonight, this afternoon, we come ready full attack.
So we're going full attack.
Full attack.
See the really notorious.
Yes, in the afternoon, full attack. Once you change, look at those tires. Tires are finished.
It is all finished.
Yeah. So we did good time, but when we put into good tire, sort out problem for brakes, we go full attack. We have to win national in the afternoon because it carries some points.
I know you have some people to beat.
Yes. We have my nephew Seth and Mohammed Junior, Farouk. There's some big drivers which came out for this event, but we have to show them what we can do.
The roads are actually fantastic. It's a nice rally, to be honest. Good competition. It would be nice to see what is going to happen out there in the rally. The showgrounds actually supports the R5 and R4 quite a lot, but the main stages, maybe, let's see, maybe we can do something, some damage there on them. Yeah, we have a big team now. We've got 3 cars on board, so one in each group. Me, my brother, and a friend of mine. We are all running under Yes Racing, and our preparations are good, and let's see, qualifying should be very interesting and very exciting to watch.
Preparation ilikuwa ngumu kwa sababu gari ndo kwanza tumeichukua. Hii ni event ya pili tumeingia, and kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo ilibidi tubadilishe Ambavyo na gari yenyewe ambayo tulikuwa hatuijui, tushazoea GC8. Hii ni gari mpya kwetu totally. So tunajifunza. Kwa sisi local championship hatuna shakedown. Tunafanya qualifiers mara mbili, ambayo qualifier ya kwanza ina count for Saturday, qualifier ya pili ina count for Sunday. Yeah, kwa hiyo sisi lazima tufanye zote mbili.
I've been having big issues with my car. Still not sorted, but let's see, we can crawl through qualifying, at least just to start the rally. Then tonight we'll try to sort it out again. So the Zambian Championship, they are trying to promote these smaller cars to catch up with the bigger cars. So like this, we're allowed to put N10 engine inside GC8 body because GC8 body is lighter. Like this, to try and promote the smaller guys, at least not spending too much money to come and join the top guys. So even these other cars, they're allowed to put sequential gearboxes. They've increased the restrictor size to get a bit more power, at least to try to catch the R5s. I know you'll never catch the R5, but at least you're getting closer.
The competition in our category is okay. We are running a standard gearbox, which we've got some parts where we will be at a disadvantage, and others, our car has got top end speed, so we will recover in some sections.
But it is not like a normal GC8.
No. That is the wiring and the engine is that of an N14.
I knew that. I knew that. Not with that speed.
It's a drive-by-wire, yeah. So it's quite fast. But we haven't yet finished the transformation because we are running GC8 drivetrain. So we need to put N16 drivetrain so that we can have the advantage of the DCCD. So right now we don't have DCCD. Yeah, so we are a bit loose, we are dancing about here, but when we point it straight, we are going.
Azam, do you bring that Azam chocolate, Azam ice cream?
Yes, everything is here.
Yeah, please, please, we need it.
We need it.